Muhimu wa kufuzu AFCON ya 2026 dhidi ya Equatorial Guinea. Maandalizi mpaka sasa yanakwenda namna gani?
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwamba matayarisho yanakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri, na ni matumaini yangu kwa ambavyo tumejiandaa tuko kwenye nafasi nzuri ya mchezo huu.
Na kwa upande wa kikosi kiko kamili kuelekea mchezo wa kesho?
Asilimia 80 ya wachezaji tuliowaita wapo kambini, isipokuwa wachezaji wachache ambao watafika leo hii na kufanya kikosi chetu kutimia kwa asilimia 100. Kwa kimsingi ni kwamba matayarisho yetu yamekwenda vizuri na tunaamini kabisa kwamba watakapofika hao tutakuwa kamili kwa ajili ya mechi hiyo.
Kuchelewa kwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje kutokana na majukumu na klabu zao imeathiri kwa namna yoyote maandalizi yako?
Inaweza kuwa imeathiri kwa namna fulani, lakini kwa uzoefu wa wachezaji tuliokuwa nao na si wachezaji wapya kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanafahamu taratibu zetu za kucheza, falsafa yetu ya kucheza. Kwa hiyo hatuwezi kupotea sana. Naamini kabisa kwamba watapata nafasi ya kupumzika leo na kesho tutakuwa pamoja na timu kwenye mechi yetu ya wengine.
Mbele ya Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, zungumza nao kuelekea mchezo wa kesho.
Acha kwanza wawe na maana timu yao, waamini kwamba timu yao iko vizuri na itaingia kiwanjani kupambana kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini cha pili, na wao nao waje kusupport timu yao kuhakikisha kwamba timu yao inaweza kufanya vizuri kwa kutumia nguvu ambayo watakuwa na wao kwenye majukwaa.
Kocha Bakari Shime anazungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Equatorial Guinea kufuzu AFCON ya 2026. Maswali kwa kocha Shime.
Coach, kwanza hongera kwa kufuzu AFCON 2025, lakini makocha wengine.
Ni mechi muhimu sana, ni mechi muhimu sana kwa sababu ni kweli tumefuzu kwenye AFCON ambayo ya mwaka 24 ambayo itafanyika mwaka huu. Lakini tumeanza tena mchakato wa kutafuta nafasi ya AFCON ya msimu ujao. Kwa maana yake ni kwamba ni heshima kwetu sisi kucheza back to back AFCON. Kwa hiyo wachezaji wanatambua hilo. Lakini pia AFCON inayokuja ndio ambayo ina nafasi ya World Cup. Kwa maana kwamba tukipoteza nafasi hii, matumaini ya kucheza kombe la dunia hayapo mpaka mwaka 31. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwetu, kama ambavyo umeona kwa wapinzani wetu pia ambao wao wamekosa AFCON hii na wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata AFCON inayokuja, kwa sababu wakiipoteza na wenyewe nao watapoteza AFCON back to back. Kwa ni mechi muhimu sana, mechi ngumu. Wachezaji wanatambua hilo, technical staff na shirikisho wanatambua hilo. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na kuweza kushinda mchezo huu.
Swali lingine?
Hakuna mchezaji mgonjwa, wachezaji wote ni wazima waliopo kambini. Ingawa nimezungumza kuna wengine wako safarini hivi ninavyoongea. Kwa hiyo watakapofika tutapata tena taarifa rasmi ya hali zao zikoje, kwa sababu safari wanatoka ni mbali, ni ndefu mno. Kwa hiyo mpaka wakifika Tanzania ndio tutakuwa na shwari wako namna gani. Lakini swali lako jingine nafikiri nimelijibu kwenye swali la kwanza hapa kwamba tunaiendea mechi katika sura gani na umuhimu wa mechi ukoje. Kwa vile ambavyo nimevizungumza ndio jibu la swali lako, kwa maana kwamba ni mechi muhimu na lazima sisi tushinde mchezo.
Swali lingine?
Afya zao, tutaangalia afya zao namna gani wameweza kufika na wakoje. Kwa hiyo aidha tunaweza kuwatumia moja kwa moja, aidha tunaweza kuwatumia kwa sehemu, ama tusiwatumie kabisa kulingana na uhalisia. Lakini kimsingi tumejiandaa muda mrefu, tuna karibuni siku 10 kambini tukiwa na wachezaji ambao za ligi ya ndani na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje walisharipoti karibuni nusu yao. Kwa hiyo timu tunayo, lakini hao ni wachezaji wetu na ni wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Kwa hiyo tungetamani kuona kwamba wanatoa mchango wao asilimia 100 kwenye timu yetu.
Swali mawili.
Huwa ni ratiba za ligi mbalimbali duniani, na bahati mbaya pia kuna tofauti ya mabara pia. Kwa hiyo kuna sisi ambao tuko Afrika, wengine wako Ulaya na wengine wako Amerika Kusini huko. Kwa hiyo kila bara na utaratibu wake. Sasa kalenda inazungumzia masaa 72 mchezaji baada ya mechi yake ya mwisho kucheza.
Kwa hiyo baadhi ya timu zinachukua au nchi nyingine zinachukua advantage hiyo kwamba dirisha limefunguliwa, lakini mechi yetu ya mwisho itakuwa lini. Kwa hiyo walikuwa na mechi wachezaji wetu karibuni wengi tu za kumalizia ratiba zao kabla ya kuja. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo imewakuta. Lakini tunaamini kwa kuwa walikuwa wanacheza mechi huko walikokuwa wako fiti, wako vizuri na hamna majeraha ambayo yameripotiwa huko.